Yes, mtazamaji, hii ni Ga Power TV, kwa majina naitwaga HBOG. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu, subscribe, like, comment, share. Utakuwa umetisha sana. Siku ya leo nazungumza na moja kati ya mabimdada ambaye nimekutana naye katika mazingira fulani ya location. Kuna kazi ambayo amekuja kuifanya. Nataka niongee naye uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea kwa upande wake. Dadangu, habari yako?
Nzuri.
Kwema lakini.
Kwema.
Yes, jina nani eti?
Naitwa Feza Clementine lakini maarufu ni Febi OG.
Okay, Febi OG. Kwa nini umeamua labda kubadili jina?
Sijabadili jina, jina ni hilo hilo. Sema tu yani watu mtaani kila mtu anakuwa anabadili kutokana na jina lilivyo.
Okay. Okay.
Kuna wanaoniita Makuta, wengine wananiita Bifranga, Bipesa, Bife, lakini ambayo lilitrendi sana kwa watu haswa majirani au watu wanaonifahamu ni Bife, Bife, Bife.
Okay. Kabisa. Okay. Yes.
Sasa mimi sikutaka ile, yani naitwa Bife inakuwa kama bibi Feza.
Kabisa eti.
Nikaona hapana, ndo nikachukua ile B ikawa mwisho alafu F ikawa mwanzo. Ndo nikaona niongeze OG ili watu waelewe kama ni OG kweli, kwa sababu ni Febi OG.
Kabisa.
Yeah.
Yes, labda kwa wale ambao wanatutazama kwa muda huu ambao wangetamani labda kuweza kusikia chochote kutoka kwako kutokana na issue ambayo inaendelea sasa hivi location. Mpo location mnashuti na inasadikika kuwa ni wimbo ambao umekuja kufanyia video siku ya leo. Labda nyimbo yenyewe iko vipi na amefanya na msanii gani na nyimbo aina gani na ina ujumbe gani?
Nyimbo ni ya gospel.
Yes.
Ya, na tumefanya collab kidogo na msanii ambaye anaitwa Mtumishi Majaliwa.
Okay.
Ya, watu wengi walikuwa wanamfahamu kama Dalton Gwiji o mama, lakini kwa sasa hivi amesha kuwa na jina mpya Mtumishi Majaliwa.
Okay, kabisa. Yes. Okay. Kabisa eti.
Ya, ndo tunafanya naye hiyo kazi leo ya kushuti wimbo, na wimbo unaitwa Bwana Anakuona.
Bwana nakuona. Yes, kutokana na ngoma ambayo umekuja kufanyia video siku ya leo, pia tungetaka tuweze kusikia chochote kutoka kwako kutokana na issue labda ya kumshirikisha au ya kuamua kuimba na Dalton Gwiji. Dalton Gwiji alikuwa anafanya mziki ambao siku zote mnazungumza ni mziki wa kidunia, na sasa hivi ameamua kuingia kwenye harakati za kuimba gospel, lakini pia hata kama anaimba gospel amebaki kwenye style yake ile ya kurap. Labda harakati ya kuja kuimba na Dalton Gwiji, wewe ndo ambaye umeamua kumshirikisha au ni mtu ambaye anafanya naye kazi labda?
Amna kumshirikisha, tumeamua wote, ila ambaye alitoa idea ya kumshirikisha ni mwenzangu ambaye ni Kaka G.
Okay.
Ya.
Yes, labda kutokana na issue ya kuimba naye, mlionaje labda harakati ya kuimba naye, labda mlitamani kitu gani ambacho kiliwashawishi sana kwenye kuimba na Dalton Gwiji?
Ya, kitu ambacho kilitushawishi au kutuvutia kwake ni kwamba aliamua maamuzi mazuri sana ya kuachana na mambo ya zamani ya kidunia na ameamua kuwa mtumishi kweli, kufanya kazi ya Mungu.
Yes. Okay.
Kwa hiyo tukaona sio mbaya kama tukishirikiana, maana ametukuta kwenye game ya gospel, basi bora tuendeleze pamoja.
Okay. Okay. Kabisa.
Yeah.
Yes, nyote mnapatikana katika dini moja au vipi?
Amna, hatupatikani katika dini moja.
Okay.
Ya, nikimaanisha hatupatikani katika dhehebu moja, ila imani ni moja sisi wote.
Okay, yes. Kabisa eti.
Yeah.
Yes, imani ni moja, vizuri sana. Labda tungetaka tubaki kwa upande wako. Haya masuala ya kuimba, ya uimbaji, labda ulianza lini na una muda gani kwenye mziki?
Mimi nina muda mrefu tu nilianza kuimba, yani miaka ya nyuma hapo, sijui kama ilikuwa ni mwaka 2010 na kama ni 10 na sijui kama ni 15 hivi 14 kama sijakosea.
Okay. Okay.
Yeah.
Yes, kwa una muda mrefu sana.
Nina muda mrefu sana.
Kabisa.
Yeah.
Yes, labda ni kitu gani ambacho unachokiona upande wa hao wasanii ambao wanafanya mziki wa kidunia ambao ni wasanii wa kike na wewe kama wewe, kwa kuwa nyote mnafanya mziki lakini tofauti tu wewe unafanya gospel na wale wengine wanafanya bongo flavor, utofauti gani ambao unaona ambao uko upande wako na upande wa wale wengine ambao wanafanya mziki wa kidunia?
Utofauti upo sana tu, upo sana.
Mhm.
Yani hata ukituangalia tu kwenye uvaaji, yani ukiangalia tu hata tu hali ya mtu tu unajua tu huyu mtu ni hivi.
Okay. Okay. Kabisa. Hata muonekano.
Ya, hata muonekano tu unamuona, unamtambua. Ya.
Kabisa. Yes, labda kidogo ningetaka uweze kulizungumzia hili swala. Wewe ni mfuatiliaji wa nyimbo za hapa kwetu ambazo ni za bongo bongo au hizi nyimbo za hapa kwetu za Bembe to the World, nikimaanisha nyimbo za hapa kwetu?
Ya, nyimbo za hapa kwetu ambazo nafuatilia labda ni gospel, ndo nafuatilia sana, ndo nataka kujua sana kiundani, lakini za Bongo Flava huwaga nasikia, siwezi kupinga, nasikia lakini sifuatilii sana, eti ndo nipoteze muda sana kufuatilia.
Okay.
Naweza nikapita sehemu nakuta wanazipiga, lakini hata kwenye simu yangu hauwezi kukuta nyimbo za Bongo Flava za hapa, hamna.
Okay. Kabisa.
Ya.
Labda sababu gani ambayo inakuwa inakufanya usiweze kuzifuatilia hizo nyimbo?
Ya, ni kwa sababu naona kama vile haziniongezei kitu.
Okay.
Kwa mimi nafuatilia kile kitu ambacho kinaniongezea kitu, sio kitu ambacho kinanipunguzia au kitu ambacho kinakuja kunichange.
Okay.
Ya.
Kabisa eti.
Yes.
Ndio napenda kufuatilia gospel zaidi ya Bongo Flava.
Kabisa eti.
Yeah.
Labda pia unakuwa unaepukana na kitu gani kwenye kutokuzifuatilia hizo nyimbo?
Yeah, naepuka, unajua mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema kama Biblia inavyotuambia.
Okay.
Kwa hiyo nikiwa nafuatilia yale mazungumzo, kwa kuimba ni kama vile mtu anaongea story au mtu anamaanisha kitu fulani kwenye kuimba. Kwa hiyo kile kitu ambacho anamaanisha kule namuona anavyofanya, anavyosema, anakuwa kama vile na yani kale kaakili kanaanza kunishawishi na shetani anaingia hapo hapo.
Kabisa. Okay.
Hivi kwa nini na mimi nisiwe kama huyo?
Okay.
Mbona mimi ni zaidi ya huyo kwa kuimba? Mimi nikifanya kama huyo mbona nitakuwa mkali zaidi?
Okay.
Yani ile tamaa inaanza kuja na ndio ilibadilisha hata wasanii wengine wa gospel wakawa wanajiingiza kwenye Bongo Flava kwa sababu ya hali kama hizo. Kwa hiyo mimi naepuka sana hiyo hali.
Kabisa eti. Yes.
Yeah.
Baada tu ya Mtumishi Majaliwa ambaye mmeimba naye wimbo ambao mnafanyia shooting siku ya leo, kuna watu wengi ambao wanadai kuwa baadaye kubadili na kuamua kumwimbia Mungu wake amepoteza watu wengi sana, nikimaanisha mashabiki zake na watu ambao walikuwa wanamfuatilia. Hichi pia kwa upande wako unakizungumziaje au mara nyingi unakuwa unakicomment vipi?
Yeah, mimi na comment tu ni vizuri yeye kubadilisha na hajashuka kama watu wanavyosema.
Okay. Okay.
Ila kama wale wafuatiliaji wa Bongo Flava ndo wanaweza kusema ameshuka kwa sababu kwa upande wao ni kama wamempoteza hivi, na wakati walikuwa wanampenda, walikuwa wanapenda kumuona, kwa hiyo wamempoteza, wanapaswa kusema kwamba ameshuka.
Okay. Okay.
Lakini kwa upande wa gospel mimi namuona anazidi kupush, anazidi kuendelea. Yani kwanza ndo nafurahi zaidi, nafurahia sana kuona kazi zake.
Okay. Okay.
Yeah.
Yes, labda kutokana na matarajio yako kabla hujaimba naye, kitu gani ambacho mara nyingi ulikuwa unakifikiria labda ukija kufikia hatua ya kuimba naye, labda cha kumshauri kutokana na kazi yake ambayo ameamua kufanya maamuzi ya kuingia kwenye upande ambao mnaoegemea wa gospel?
Yeah, cha kumshauri ni kwamba kwa sababu lawama nyingi anazipata, masimango la, japokuwa mimi sina udhibitisho, lakini nahisi tu itakuwa hivyo.
Yes. Okay.
Wale wenzake kuna ambao atakutana nao watamsimanga, kwa nini uliamua hivyo, umefanya uamuzi wa kipumbavu.
Okay.
Kwa hiyo asifatane nao, aendeleze kile ambacho Mungu amemuongoza afanye, basi aendelee na hiyo kazi yake na Mungu atazidi kumpushi zaidi hapo.
Kabisa eti.
Yeah.
Lakini pia Febby, ningetaka kidogo niweze kugusia swala la wanawake wengine ambao wako kama wewe pia ambao wanaimba gospel, wanaingia kanisani, wanashiriki imani kabisa kawaida. Pia inakuwa ni ngumu sana kuwatofautisha na hawa wanawake wengine ambao tunakuwa tunazoea sana kusema ni wa kidunia, ambao ukiangalia hata upande wa uvaaji kama jinsi ulivyosema inakuwa ni tofauti, wanakuwa hawana utofauti na hao wengine ambao tumeshawazungumzia hapo. Labda kwa upande wako pia una lipi la kuzungumza kutokana na hawa wanawake wenzako au wana gospel wenzako ambao wanakuwa na tabia kama na hiyo?
Yeah, wana gospel wenzangu ambao wako na tabia kama hizo, sio kwamba eti kila mtu kweli na imani yake na kila mtu na alivyo.
Yes.
Kuna wengine wanajifanya kweli, anajifanya kama ameokoka, anavyoimba unamuona kama vile ameokoka, lakini kumbe nyuma pazia anakuwa hajaokoka. Na ndo wale ambao wako yani wanakuwa rahisi sana kugeuka, anaenda kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo ukisema kwenye uvaaji labda wanakuwa wamefanana fanana, uvaaji ni mila na desturi ya mtu jinsi alivyojipangia kuvaa.
Okay. Okay. Kabisa.
Ya, kuvaa ni mila na desturi ya mtu.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kuvaa ni dhambi kama vile ulivyopatana na Mungu wako wewe mwenyewe. Yaani ukiamua mimi kuvaa suruali sio dhambi, siwezi acha kuvaa suruali.
Okay.
Maana yake hata Mungu mwenyewe mbinguni anasema huyo ni kawaida yake, huyo hajafanya kosa.
Okay.
Lakini siku ambayo sasa kuna wengine wanasema mimi bora nivae suruali kuliko kuvaa kimini. Sasa siku ambayo utavaa kimini na ulisema kwamba suruali ndo nzuri, sasa hapo ndo utaonekana una makosa sasa, kwa sababu ulisema kimini ndo kibaya.
Okay. Okay.
Kama kwa upande wangu suruali naweza kuvaa lakini kimini hapana.
Okay.
Sasa kuvaa ni desturi ya mtu, sio kwamba eti ndo dhambi au kuvaa zile kanzu za huko ndo Ukristo sana, hapana.
Mlokole.
Naweza kuvaa mimi navaa suruali na mtu anavaa ile kanzu, lakini ukiangalia kwa moyo ndani mimi ni msafi kuliko yule ambaye amevaa gauni. Kwa hiyo mi si comment sana kwenye njia ya mavazi.
Okay.
Ya, lakini sio kwamba eti kwa sababu kwenye njia ya mavazi kila mtu anajijengea ndio mtu avae nusu uchi kwa sababu ndo sio dhambi, hapana.
Kabisa.
Hiyo pia ni mbaya kwa sababu mwanamke kuvaa nusu uchi pia sio sifa nzuri sana.
Yeah. Kabisa eti.
Ukiangalia mila zetu za Kibembe tena hata kwa Mungu pia haiwezi ikapendeza.
Okay.
Ya.
Yes, vizuri sana. Lakini pia nafikiri ushawahi kukutana na nyimbo ya remix ya Kizoboi ambayo ameimba na dada fulani hivi Favor Kashindi ambaye ni mwana gospel, lakini pia kuna msanii mwingine kutokea Marekani ambaye anaitwa Gaspar, wameimba wimbo ambao unaitwa Maadui, Maadui remix. Huyo dada pia sauti yake imesikika mle ndani. Nahisi ushawahi kukutana na hii nyimbo?
Nimeona tu coming soon kidogo.
Yes.
Ya, sijauona au sijausikia wote.
Kabisa.
Ya.
Yes, ule dada ni dada ambaye anafanya mziki wa gospel, ukizingatia Obi anafanya mziki wa Bongo Flava na yule mshikaji pia ambaye umemshirikisha ambaye yuko Marekani pia anafanya mziki wa Bongo Flava. Ile hali ya yule dada kuimba na wale watu wawili ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava ambao siku zote mnadai ni mziki wa kidunia, watu wengi wamecomment vibaya. Kuna wale ambao wanamjaji, kila mtu anamjaji kwa namna yake. Kuna wale ambao wanasema amefanya vibaya, kuna wale ambao wanadai kuwa amefanya tu vizuri kwa kuwa wimbo wenyewe umekaa kidesign fulani hivi kama vile cha kumwabudu Mungu. Sijui labda kwa upande wako wewe unaweza ukacomment vipi hili swala?
Ya, kila mtu na komenti zake na kila mtu na vile anavyoelewa kazi.
Okay.
Mimi kwa upande wangu sioni kama kuna ubaya, kwa sababu hata kupitia hiyo kazi, hata wale ambao wanafanya Bongo Flava siku moja wanaweza wakaingiza akili wakageuka. Yaani ni kama vile nusu ya kutoa mahubiri, kwa ukitaka kumhubiria mtu ambaye anafanya kitu fulani au unataka kumwambia mlevi aache pombe, hauwezi kwenda kumnyang'anya ile chupa afu ukimbie nayo umwambie we uache pombe, uache pombe ndo nitakurudishia hii chupa, hapo mtapigana.
Okay. Okay.
Lakini unaenda kukaa naye pale ndo unamuelewa vizuri, alafu naye atakuelewa vizuri.
Okay.
Ila watu wengine wakikukuta huko naye pale watasema kwamba fulani naye ameanza kunywa kwa sababu ameshakuwa rafiki yake ya ule.
Kabisa.
Lakini hiyo pia ni njia ya kumgeuza yule mtu. Anakuambia mimi ninunulie pombe, unaenda naye, lakini kwenye ile ile pombe ndo utatumia kumshawishi yule mtu kuacha pombe. Na kwenye mfano wa yule ambaye anatumia ile pombe, hata jirani yake naye ataona lakini pombe sio ya maana, kumbe mbona huyu yuko vizuri tu, mbona yuko hapa na anywi pombe, anakunywa tu soda.
Okay.
Yaani hapo yule mwingine anaingiza akili cause anaona kile ambacho umekifanya ni kizuri, kinamvutia, anakufuata wewe, sio kwamba wewe ndo umfuate ule. Kwa hiyo kama anafanya ile kazi kwa kuwafuata wale, atakuwa anakosea, lakini kama anafuata ile kazi anaifanya kwa sababu ya kutoa injili au kutaka kuwaonyesha watu wengine kitu, basi mimi namuappreciate kwenye hiyo kazi.
Okay. Kabisa.
Yeah.
Yes, vizuri sana. Nafikiri wale ambao wanatufuatilia kupitia Ga Power TV, labda nikusanue mtazamaji ambao anaendelea kutufuatilia muda huu hapa, naongea na Febi kama Febi, lakini pia nafikiri ameongea vitu vingi sana. Kwa kile ambacho amekizungumza, ningekuomba tu jaribu kudondosha comment yako hapo ili kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa, lakini pia subscribe, like, comment, share, utakuwa pia umetisha sana. Labda turudi kwa upande wako Febi, kwa kuwa wasichana wengi hapa kwetu swala la mahusiano limezua gumzo sana, labda kwanza nijaribu kwanza kuulizia, je, upo katika mahusiano na mtu yeyote yule labda?
Hapana.
Hapana.
Ndiyo.
Yes, labda sababu inaweza ikawa ni kitu gani kwa kuwa kidogo umri umeenda?
Hamna. Umri haujaenda sana kivile.
Okay.
Unaweza kuniona kimuonekano unahisi labda ni mkubwa sana, lakini umri haujaenda sana na sijaamua tu.
Okay. Okay.
Yeah.
Kabisa eti. Yes, labda unahofia kitu gani kwenye kujiweka katika swala la mahusiano?
Hamna, sihofii kitu chochote ila tu sijampata.
Okay.
Yeah.
Bado hajapatikana. Yes, pia kuna kitu ambacho ningetamani uweze kukigusia hivi karibuni tufunge kipindi chetu kutokana na swala zima la uimbaji wa gospel. Asilimia kubwa watu ambao wanafuatilia sana mitandao ya kijamii kwa hapa kwetu inakuwa ni ngumu sana kuwakabidhi wasanii wa gospel muda wa kuwatazama. Ukiangalia hata viewers zile mtandaoni zinaashiria hicho kitu. Watu wengi wameegamia sana upande wa muziki wa Bongo Flava. Hichi kitu kwa upande wako unaona labda kinasababishwa na kitu gani? Kwa kuwa sasa hivi vijana tupo wengi.
Yeah, ni vile tu vijana tumeshatawaliwa na mambo ambayo hayana msingi.
Okay.
Yeah, unakuta mtu hataki kusikia mambo ya dini kabisa, yani yeye mambo ya dini kwake ukimwambia ni mwiko kabisa.
Okay. Okay. Kabisa.
Yani hata akisikia wimbo wa gospel anakuwa anaona kama vile unamwekea kelele, lakini akisikia zile nyimbo sijui za ubauba nini anakuwa kama vile zinamvutia. Au unakuta mtu ana stress zake kaachwa, alafu anamuimbia wimbo sijui umeachwa we, sijui anakuwa anasikia raha fulani, anaona kama vile ndo anafarijika. Lakini mimi ningewaambia tu watu wanajidanganya sana wakifuatilia nyimbo za gospel na kuelewa kile kitu ambacho tunamaanisha, basi naamini watakuwa kama mimi pia.
Kabisa, okay. Kabisa. Yes. Kabisa eti.
Yeah.
Yes, swala la viewers kwa upande wenu nyinyi kama wasanii wa gospel pia ni malengo yenu au?
Yeah, viewers inaweza kuwa ni malengo yetu na sio malengo yetu sana.
Okay.
Lakini viewers ni malengo yetu kwa sababu tunahitaji watu wawe wana view, watu wawe wanaona kile kitu ambacho tunakifanya. Kwa viewers zikiwa ndogo, yani tunaona hatufuatiliwi, yani watu wengi wanakuwa wanapuuza.
Okay.
Kwa hiyo tunatamani zile viewers sana, na sio kwamba eti unaingia tu unaona kadogo unapitisha ya watu wa kwaya hawa tena unapitisha, hamna.
Kabisa. Okay.
Ukiangalia wimbo, maliza wimbo hadi mwisho, alafu ufuatilie Yale maneno kiundani zaidi, uyafungue vizuri, naamini tu yatakusaidia.
Okay. Kabisa eti.
Yeah.
Yeah, labda swala la kuimba na mtumishi Majaliwa, kuna pesa yoyote ambayo imetumika?
Amna, hakuna pesa cause ni kazi ya Mungu, hatuwezi kuweka pesa mbele sana kwa sababu ni kutangaza injili ili wale wengine ambao wako kama yeye wakimuona, yani wanakuwa wanajenga kitu akilini, wanakuwa wanaona ule mtu mbona yuko tu vizuri, mbona yuko vile vile, na mimi naweza kumbe kubadilika, yani kinakuwa kinamvutia hata kama ni mtu ambaye alikuwa ni wa kidunia alafu alikuwa anapenda kumfuatilia sana, akimuona ameshahamia kwenye upande mwingine, lazima tu kuna kitu kitamvutia ndani, lazima tu atapenda na yeye awe kama yeye, japokuwa sio wote ambao wana hiyo akili.
Okay. Okay. Kabisa. Yes. Yes. Okay. Labda akawa msanii yeyote ambaye anafanya mziki wa gospel ambaye anatamani labda kufanya kazi na wewe, anatakiwa aangalie vigezo gani labda upande wa pesa, labda kwenye kuimba na wewe, maana siku zote collaboration inafanyika kipesa. Sijui labda kwa upande wako pia inakuwa iko vipi?
Ya, unajua kuna wimbo kanisani tunaimbaga unasema kwamba moto moyoni pia kinywani.
Yes. Okay.
Ya, kwa hiyo hayo ni masuala ya kibinafsi, sasa ni maelewano ya sisi wawili. Ya, sio lazima sana, lakini ni maelewano ya kuongea mimi na yeye.
Okay. Okay.
Ya.
Yes, labda akajitokeza msanii yeyote yule ambaye anafanya mziki wa kidunia akatamani labda amfanye wimbo fulani hivi wa kumwabudu Mungu au wa kumsifu, kitu kama na hicho, labda unaweza ukawa tayari ama vipi?
Ya, mimi sidhani kama naweza kuwa tayari, japokuwa nilikwambia nimemappreciate yule, lakini kwa upande wangu mimi sidhani kama naweza kuwa tayari.
Yes. Okay.
Ya.
Yeah, kwa sababu gani labda? Kwa kuwa pia Favor amefanya na Kizoboy pamoja na Gaspar ni wimbo wa kumsifu Mungu, lakini pia labda huyu mtu naye akajitokeza kwa upande wako mfanye kama jinsi alivyofanya Favor. Labda inaweza ikawa ngumu kwa upande wako labda kutokana na kitu gani zaidi sana?
Hamna, ni kutokana na mazingira ambayo huyo mtu atakuja nayo.
Okay.
Ya, kama nilivyokuambia mfano ule wa pombe.
Yes, kabisa.
Ehe, ni kutokana na mazingira ambayo yule mtu atakuja naye na ndo nitamuelewa, naangalia amekujaje, alafu hiyo kazi tunaifanyaje.
Okay.
Ya.
Kabisa.
Ndio maana nimekuambia ni kila kitu ni maelewano.
Vizuri sana.
Ya.
Labda uko YouTube channel yenu inaitwaje?
Ya, sasa hivi channel yetu mimi na Kaka G inaitwa kwa jina lake J Modest TZ.
Yes. Okay, kabisa.
Ya.
Kwa hiyo una channel yako ya peke yako?
Amna, sijawa na management hiyo ya kuwa na channel ya peke yangu.
Okay.
Ya.
Lakini unajitahidi kwenye swala zima la uimbaji. Labda kutokana na swala zima la uimbaji tungetamani kidogo uweze kutudokezea kidogo ili wale ambao wanatufuatilia waweze kukusikia, labda waweze kuelewa kutokana na uimbaji wako.
Maana yake niimbe live.
Yes, kadogo tu.
Kadogo tu.
Yes.
Yaani hapo ndo, yani ndo nawaza sijui niimbe wimbo gani.
Yaani imba wimbo wote maana nyimbo ni nyingi tu sana za kwako ambazo sio za kwako.
Kwa hiyo mimi nitaimba wimbo wa kwangu ambao nimeimba na Kaka G. Nitaimba kidogo kwa sababu ili watu wausubiri kwa hamu.
Kabisa eti.
Yeah. We baba, we ba, maishani mwangu hakuna mwingine, we nimekuweka moyoni, Bwana uko special kwa ajili yangu. Oh, kwako mimi sing'oki ng'o, mwingine sioni no, ni wewe tu my Lord. Kuimba nitaimba, kama kusifu nitasifu, ili mradi wasiokujua wakujue, wakujue wewe.
Hatari sana, umetisha sana mtazamaji wa Ga Power TV. Nafikiri tumefikia hitimisho kabisa. Labda niseme cha kumalizia tu, kitu gani ambacho labda ungetamani kuambia watu ambao wanatufuatilia na kitu gani pia ambacho ungehitaji kama support upande wa kundi yako wewe na Kaka G labda?
Ya, mimi ningehitaji tu kitu kikubwa, waendelee kutufuatilia na waendelee kutuongezea viewers na kuzidi kutusambazia kazi.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.